Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa siku njema sana hii ya leo. Nimekutana na mtumishi wa Mungu Fredrick. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lakini katika historia ya maisha yake mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye mizunguko yangu ya Injili alimpa Yesu maisha yake, akitokea katika hali mbaya, kwenye mateso makali sana ya adui shetani, kaja kwenye mkutano alikuwa anahubiri akaokoka. Kwa hiyo ni mwanangu kiroho. Kwa namshukuru Mungu sana kwamba pamoja na kuzunguka kwangu kwenye mikutano ya Injili, haya ni matunda ya watu ambao kwa kweli walimpa Yesu maisha yao. Anao ushuhuda mkubwa sana kwa sababu alipita kwenye mambo ya uchawi mengi, na jinsi alivyokutana na Yesu Kristo kwenye mkutano alikuwa anahubiri. Nimkaribishe sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante.
Wasalimie ndugu zetu, waeleze jinsi ambavyo ulipokutana na Yesu kwenye mkutano alikuwa anahubiri hapo.
Asante.
Ilikuwa Mpanda nafikiri.
Panda Makanyagio.
Mpanda Makanyagio.
Mtumishi mmoja
Mungu akubariki sana, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Amen.
Kweli Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji naitwa Fredrick Jumanne Muna. Huyu ni baba yangu wa kiroho kabisa. Maana kweli nimepita kwenye magumu, nilikuwa nafanya kazi ya uchawi. Mchawi nimefanya kazi muda mrefu, hatimaye nikatumia majini makata kwa kulipiza kisasi, kwa sababu tunafanya kazi ya kamchape. Nikapiza majini yale yakanitesa, yakanipasua pafu, nikaanza hospitali sikupona, nikapeleka kwa waganga wengine sikupona. Hatimaye kwenye mkutano wa Injili alikuwa anahubiri mtumishi Peter Mwinamila, ambaye babangu leo naongea na nafurahi kumuona. Ni kwenye mkutano toka hospitali siku yenyewe, hospitali ya Mpanda, alikuwa anahubiri Makanyagio pale. Anahubiri Makanyagio pale, mkutano wa Injili, kasikia na spika zinasema Yesu anaponya. Ni muda huo nilikuwa sina habari na Yesu, nikisikia habari za Yesu nagombana, nilikuwa na uchawi mkubwa. Nikapita mkutanoni pale, roho ikaniambia pitia mkutanoni pale. Kweli ndipo siku nimekutana na mkono wa Mungu, niliponywa kupitia mahubiri, mtumishi alikuwa anafundisha, nimekaa nimekonda mifupa, mkono ndio pale, mkono ndio pale, mbavu tu, nakula udongo ndio chakula kikuu. Nashukuru Mungu siku hiyo baada ya kuwa amehubiri na nakumbuka wakati mahubiri yanahubiriwa, yani nilikuwa naambiwa mimi. Nilishangaa siku hiyo anaposema sasa watu wasimame, wainue mikono juu. Nilishangaa fahamu zinanishia. Nikashangaa nazinduka, nimezungukwa na amewekea mikono, akiwa nimezungukwa na wamama watumishi wa Mungu tena pale kwa barabara ya Tabora, akiwa ni mwinjilisti pale, akiwa mwinjilisti. Na kweli nikapona. Tangu hapo nikawa nimeponywa, nikarudi nyumbani kijijini, huko nilikuwa nafanya kazi ya uchawi. Ndipo sauti ya Mungu ikaniita tena, nikaambiwa kwamba inatakiwaje afanye mkutano. Aliondoka kwa gharama zake. Kweli baba, Mungu akubariki.
Amen.
Ni gharama zako ulifanya gharama zako, maana pale hakuna kilichofanyika.
Nilikuja. Amen. Amen.
Sisi alitumia gharama zake kuja na kwaya, kuja kufanya mkutano kijijini kwa hali ngumu kabisa, kijijini ambapo kwa leo wainjilisti wa leo wanaoangalia matokeo ya mapato na uchumi hawezi kuja kule.
Amen.
Kugumu, analala kwenye nyumba ya miti isiyo na mlango. Nakumbuka baba, isiyo na mlango ile nyumba.
Alafu niliona kule juu pamewekewa udongo.
Udongo, yani dari ya udongo.
Dari ya udongo.
Hayo ndio maisha, afu unafungia ng'ombe. Sio hivyo, Mungu ametubariki. Mungu akubariki baba yangu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, na mnaposikia habari za shuhuda hizi, huu ni baba wa kiroho kabisa.
Yeah.
Mtu kisia ni mchungaji awe na baba yake ya kiroho, ana historia kutoka. Kwa hiyo nakushukuru baba, uliniombea na najua uliniombea ukanitia moyo, ukaja kijijini kwa hali ile. Hali ile nilipotoka kule Mungu akanituma nikatembea Tanzania nzima kupeleka habari ya toba kwa ajili ya taifa. Nafikiri uliona pale ninyanyaswa sana, baadhi ya watu walinitukana, wengine wakani nazurura, lakini wewe baba hukuniacha, uliniita, ukanikaribisha, ukanifariji, nikasonga mbele. Hatimaye mwanao Mungu akaniambia nije Mwanza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa nimesogea Mwanza na hapa sasa hivi naenda kufungua kazi ya Mungu Mwanza. Watumishi wa Mungu ni baba yangu mimi, msikilizeni. Ni mtumishi wa Mungu, ametoka kwenye mapito, ametutoa mbali. Yesu amemtumia kwa vitu viwango vikubwa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante
Basi nashukuru sana watumishi wa Mungu. Nimeona tu nikuletee huyu mtumishi wa Mungu, ni matunda ya kazi ya Mungu.
kabisa.
Tunazunguka huko na huko kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Mojawapo ya matunda ni haya.
Huyu mtu alikuwa ni mchawi, alikuwa na mambo makubwa ya kichawi, lakini alipokuja kwenye mkutano ambao nilikuwa nahubiri akaamua kuokoka. Leo hii anahubiri, anatembea huko na huko akimhubiri Yesu Kristo, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo
Tena baba, nikwambie waliookolewa sasa ni maelfu siwakumbuki.
Amen, amen.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Ni maelfu siwakumbuki sasa.
Amen.
Nafikiri mwana napata kutoka Canada, kutoka nani Texas Marekani, tunaombea watu sasa hivi wanatoka Bujumbura sasa hivi wanakuja waombea magonjwa, mizimu.
Amen. Amen.
Niseme nini mimi?
Amen.
Sina la kukulipa ila Mungu wa mbinguni akujazie maisha marefu.
Amen.
Watumishi wa Mungu mnaposikia, Tanzania bado kuna watumishi wa Mungu ambao bado wanaishi na wanahubiri Kristo kweli. Kwa hiyo kweli sisemi lote kusema labda nakupalilia sana, ila Mungu wa mbinguni na akubariki na uzao wako.
Amen. Barikiwe sana.
Bariki baba. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante baba.
Basi Mungu awabariki sana ndugu zetu mnaotufuatilia kwenye TV yetu ya Shalom TV. Mungu awatunze, Mungu awalinde. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Shalom TV. Asante na Mungu akubariki sana. Amen.